Gane.
Sasa mambo ya kuweka hapa hapana.
Nataka tuagree hivi.
Unajua sasa huwezi weka mama yangu kwa hii story.
Nataka tuagree hivi.
Hii nyumba ya kwanza hapo.
Acha niulize Madhe swali. Madhe akifanya hiyo, afanye aoshe vizuri, aoshe na afanye treatment hiyo harufu.
Mkubwa goro hakuna kufagilio ama kufagio, hakuna hiyo harufu. Hata saa hii, hata kesho ukikuja ni namna hiyo, hata akifagia namna gani. Kuanzia Januari hii 2024 alikuwa ameshimba shimo na kujenga hii manyumba. Sasa ndio tulianzana na akaambiwa ashimbe shimo ndio ile ya maji asiende kwa ukuta. Sasa hiyo harufu wewe unaisikia itaisha na kuoshwa?
Do you have a notebook?
Kwani hizi nguruwe zitaoshwa kila siku na hapa hakuna maji, ni maji tu ya mvua.
Ile kitu iko ni hii.
Mimi hata ingekuwa ni hivyo, mimi naweza lisia hata zangu hapa karibu.
Na mahali mlizia zako kuna watu.
Mimi silizii nguruwe, hata sina nguruwe mimi.
So that isionekane ni wewe tu uko na shida na hao.
Ni wengi hapa lakini hawasemi kama wale wote wanadharauliwa pale wangu wako.
So hii harufu ile iko hapa hivi.
Wanaogopa kwanza, wanasema ati anawaambia ati hawa ni wa kukomboa. Si hata hiyo harufu ndio hii inateremka mpaka huko.
Hii maji yote ni ya kinyesi ya nguruwe.
Hata anafungulia hapa.
Anafungulianga hapa?
Hapa.
Hebu.
Kinyesa anafungulia hapa.
Anafungulia hapa kinyesi inateremka ya nguruwe.
Na hii yote ndio hii
Hebu pisha hapa tuangalie ndani.
Nakwambia mimi hata hii maji ingine inatokea hapa. Watu wamejaza manyumba nyumba watu. Unaona nyumba yangu sijashikanisha. Nimewacha mtaro ya maji. Sasa alikuwa ameambiwa na kina watu wa Kanjo afunike hiyo kisima. Alikuwa anawacha chuma hivyo. Hii plasta nikipiga niliambiwa na watu wa Kanjo nipige hii plasta.
Ndio hiyo harufu.
Harufu inaingia. Si unajua mpaka hiyo harufu ingie. Hata saa 3 huwezi kaa hapa, hata saa hii huwezi, hata ile madisi mtu ananiambia na hapa kuna nuka.
Lakini hapa ni katikati ya estate, nguruwe haifai kufugwa hapa.
Hata huyu mliongea na mzee mwingine ndio mwenye hapa, lakini haiishi hapa.
Ni hapa. Pia yeye anateseka hivyo.
Alikuwa anateseka. Kwanza kwake kumeshikanishwa kabisa.
Tenants wake.
Kwangu nilimkataza. Karibu anikate. Hata ako na maneno mingi sana.
Karibu akukate.
Alikaribu anikate.
Akukate na kisu ama panga.
Na nini na nduthi, karibu anigonge na nduthi. Alikuwa anasema anataka anivunje, ndio huyu.
Huyu mama ndiye alikuwa bwanake.
Ndio huyu amekuja na nduthi.
Eh?
Ndio huyu amekuja na nduthi.
Huyu ni mwenyewe? Wewe jamaa Nduthi ndio mwenye hapa, mwambie aje.
Ni huyu.
Huyo Nduthi akuje hivi.
Na anauzia watu wa unga hapa, anawaambia mnaongea nini?
Kati ya aguziki.
Simufae mask.
Eh?
Hata hapa kwangu anaambia hivyo.
Watu wavae mask.
Wafae mask.
Na yeye nyumba yake ni gani?
Haishi hapa, ni wa kukomboa.
Habari yako mama? Mimi naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Mzee wako ndiye amefuga nguruwe ama ni wewe?
Waiteni moja
Ah, ndio yule mwenye pikipiki. Tumwambia fungua muite ule.
waiteni.
Oi, huyo mzee wa pikipiki mwambie aje.
Anakuja. Funguanga ya pita.
Hebu fungua tuangalie nini iko hapo. Wewe unaishi wapi? Hii harufu inafikanga kwa nyumba yako? Ikiwa sisi tunaisikia tukiwa hapa nje. Eh? Mama. Inafikanga kwako?
Unanisikia?
Eh? Nakuongelesha na nyamaza. Wewe usikii harufu. Kwa sababu unajua nguruwe ni wako, wewe isikia. Fungua. Rudi huko, rudi huko.
Hata ubwa kuku
So hapa ni Kahawa West.
hata nyinyi wale walikuwa hapa mkajua.
Hapa ni katikati ya estate wamefuga nguruwe. Our neighbors are complaining and we are here just to take action to ensure that there is coexistence, waishi vyema majirani na mwenye nguruwe. Mzee ako wapi?
Hata hapa kuko na nguruwe.
Habari yako?
Sawa.
Wewe ndio mwenye hapa?
Mimi ndio mwenye hapo.
Niko hapa kwa sababu ya complaint ya neighbors wako.
Si hata hapa kuko na nguruwe.
Leo neighbor kuna huyu na shule kuhusu nguruwe. Na wanaomba kwamba uweze kutoa hii harufu ndio hawataki. Hawana shida na wanyama lakini harufu ndio hawataki.
Msee, nimejaribu ku contain usafi na njia zangu zote na uwezo wangu wote. Na Kidogo pale ambapo niko kama sasa hivi okay, sijakuwa jana na juzi. Like nilikuwa nimeenda safari kidogo nyumbani na nimekuja na hizi kuna chemicals niko nazo huku pia najaribu kufanya hiyo usafi. Kama hii ndani ya kuweka kwa ile shimo, usi wakati mvua imenyesha unapata huku kuna angalau water ilikuwa inatokanga. So
So ile kitu naomba ni hii. Wanyama wengine wote wanaweza fuga, lakini nguruwe, hii harufu unajua kwa estate ni mbaya.
Why imekuwa mbaya with a specific person ambao ni complainer mmoja?
You see, this is a complainer, this one and this one.
The main complainer has been this one.
Ndio nakwambia hata kama ni mwananchi mmoja ana complain, watu wako wapi?
Na pia yeye anafuga nguruwe. Nguruwe wake. Tell her to show you.
Wako, wewe pia umefuga nguruwe kwa estate hapa ndani mama?
Mimi sina nguruwe, hata sina nguruwe.
Amefuga nguruwe hapa chini Soweto.
Nguruwe sio zangu, zile ziko huko Soweto.
Ndio huyo.
Eh?
Ziko Soweto lakini sio hapa na sio zangu.
Ndio huyo.
Mi sina nguruwe. Hiyo kitu ndio hata Steve alimwambia wachane na hiyo. We ukifunga nguruwe, mama yako amefunga.
So ile kitu naomba ni suluhisho.
Na ziko Soweto.
I wish ungenipea nafasi, ningechukua tu zile barua ambazo nimepewa previously by your officers kidogo tu.
Ziko hapa.
Maybe that hiyo itakupeleka through the mahali tulianza, kwa sababu tulianza na leo na tulianza na jana. Na then you see,
Lakini now because the school is complaining, the gentleman, the owner of this house is complaining, he's complaining.
my humble request, my very humble request to you, it's another project ambayo iko active. Sasa it's another project ambayo iko active na unfortunately nishachukua hii plot, hii shamba, not on its grounds but on ownership that to mean maybe sitaweza kudevelop ghorofa kama yeye. Why I'm saying ni yeye it's because for the previous times kumekuja.
Lakini unajua he has tenants who are complaining, she also lives there.
Okay, now
And unajua, wacha nikwambie hivi, hii harufu ndio hatutaki sisi.
you see, I've been following you. Maybe you are mitandao na mnaona vile nafanya.
Na nimeenda kwingi mahali kuna nguruwe kama hawa.
Nimekupitia. If you are to give me marks out of 5 na usafi, nimeweka usafi.
Lakini sasa hiyo harufu bado iko. How do you handle it?
Okay, I guess harufu ni ile shimo. Yeah? I guess harufu ni ile shimo. That's why nimekuja kuoperate ile shimo. Now, and honestly, okay, she argue, I don't want to be in the position of arguing what the out has been said because she said so much. On the first of this month, nilikuwa pale kwa police station. Complain yule mama. Ati I'm threatening to kill her. Nikamwambia okay, I wish to you just have given me that chance of maybe going through the documents I have so far.
What I'm saying is this, we are here to respond to a complaint ambao ni hiyo air pollution ambayo inatokana na kinyesi ya nguruwe. Naomba ufanye hivi, utapewa notice with our environment officer ya kustop hiyo pollution.
Humble request, very humble request. As things are now, what else should I do? Because initially nilikuwa nimepitishia, ilikuwa imepita pale kwa mtaro, ilikuwa pale. I was told cover the drainage, it's covered, you have a pipe. Before mbeleni kidogo pia ilikuwa inakuja kwa shimo ilikuwa hapa. I was told construct nini, what we call a septic tank. It's there in operation. So what I've done now is what has been said to be done. Then kindly, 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 my humble request.
Yeah.
It's a project that is ongoing.
Ma'am, hebu njoo hapa ndio tusikizane na wewe na neighbor wako kwa sababu you have to make sure you coexist. So hapa awali mlicomplain akatengeneza hiyo nini?
Hata akitengeneza hiyo harufu hawezi isha. Kusema ukweli, hata nyinyi mnaisikia. Mnaisikia. Na the whole nini Kongo mzima hakuna mahali kuko na nguruwe. Ni hapa tu. Soweto imejaa nguruwe na sio mimi sina nguruwe.
Soweto ni wapi yako? Sababu nasikia anasema uko na nguruwe.
Kijiji ya Soweto mi sina nguruwe. Hata ukiuliza watu wa Soweto wote.
Unaweza tuonyesha hizo kijana wako? Unaweza tuonyesha mahali ziko?
Nguruwe zake ziko huko.
Ni safi kama huko.
Na mimi sijui maneno ya mtu mwingine huwezi niuliza. Huko ni Soweto. Chang'aa inapikiwa hapa mkubwa. Nguruwe ziko hapa na sio za mtu mmoja.
Chief officer, ingia kwa hii nyumba room ya kwanza, hii yake. Room ya kwanza. Utapata maganda ya masukuma na maganda ya makabeji.
Hiyo ni ya mbuzi na kuku.
Ukipata hapo sasa, akwambia aje zinapeleka wangu wapi hizo maganda.
Kwa kuku nini? Kwa mbuzi.
Usilete competition, usilete competition ya kibiashara.
Si ni tukienda, si gari iko hapa.
Usilete competition ya kibiashara, Mama Paul, to even involve now the chief officer of Nairobi ati kwa sababu honestly ile from the, kwa roho yangu.
Eh? Ai. Utapelekana kwa nguruwe zangu. Wewe mwenyewe si wewe unajua utapelekana.
Sipelekani. Okay,
Nataka tukuwe na suluhisho.
maganda ni ya kazi
Eh.
Nataka the two of you tukuwe na suluhisho.
gani kwako?
Muweze kuishi kwa ujirani wema bila kuzozana. Eh?
Lakini kwa ukweli huyu alikuwa safari siku 3.
Nani?
Huyu alikuwa safari siku 3. Na ndio maana unasikia hapo kaharufu. Akiwa Hata chakula
Mko sure hii harufu itakuwa?
The officers were here the last week, but last week but one.
Niko sure. Alikuwa safari siku 3 na ndio maana unaona hakupata.
You know how this thing started? Nilipoanza hii project hapa kama nilipoanza project ya hapa previously, huku kuna kuwa na hiyo tabia ya ground water. So maji ilikuwa inatoka kwa ile joint hiyo nyumba ya kwanza, maji ilikuwa inatoka hapa. Nikaweka trap ama kitu ya kutrap maji hapa. The very next day alipokuja next day, now that lady, I want to just address one person because the one I know. Ni address huyu jirani. Alipokuja next day akasema ati hiyo maji kwa sababu inapita hapa na nichukulia hapa inaharibu kwake. So nitoe hiyo maji hapo. That was the very first time na officers wa sub county ya Roysambu walikuja. Wa served the notice. Nilikuwa nasema nizike shimo na ni ensure good housekeeping. Hadi alikuja na akapiga plaster. If you can see hiyo maji ishaenda kwake na ndio inafanya ukuta yake baridi. So what I'm saying is, Geoffrey, this thing is total business rivalry.
Kwani ako na biashara ya nguruwe, unajua?
Ndio anafuga nguruwe, watu wake wanakula nguruwe na yeye anafanya kazi ya nguruwe. Na
Lakini hii harufu ndiyo amecomplain nayo because kuna huyu jirani yake pia. I wish, hebu nipatie namba yake nimpigie ndio asione kwamba kwa malicious. Huyu jirani yako.
Baba Kamau.
Nipatie namba yake.
Hata msichana yake yako hapa nimemuona.
Nipatie tu namba yake nimpigie. 07
60.
Si hata waliongea nimefika.
Acha nizungumze naye na atakuwa loudspeaker ujisikilie wewe mwenyewe na huyu mama ajisikilie. You know mimi sitaki kuwe kwamba niko malicious.
I know. Okay.
I respond to complaint when called upon. Na lazima tuache huyu mama akiwa sawa, huyu mzee akiwa sawa na shule ikiwa sawa na ukiwa sawa.
Baba Kamau ni ya 23, sijui ni 23 ama 21. 21.
Nimepata namba ya Baba Kamau. Huyo msichana wake ako wapi ampigie ndio.
That is the one who goes ahead and anaenda na start kesi.
Huyu mzee alinipigia.
The previous time what happens, Geoffrey, what happens the previous time, see, kuna kijana aliitwa hapa na your officers. Alipoitwa akaulizwa, unatoanga harufu? The guy said hakutoi harufu. As we talk, ameshafukuzwa kwa ploti, anaishi pale mbele. Simply because of saying hakumbuki. See, about smell, I think harufu sio kitu. Hey, harufu si kitu tunaweza sikia mtu. It's there. When it's there. I'm sure sitaki kwa kudispute hakuna.
Halo. Habari Baba Kamau? Unaongea na Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira ya gatuzi la Nairobi. Huyu ni Geoffrey Mosiria mwenye mlikuwa mmepiga complaint ya nguruwe. Niko uko on loudspeaker na jirani yako asikie. Na huyu mwenye nguruwe. Hapa hizi nguruwe ziko kando kwako. Bado hiyo harufu iko ama alimaliza? Kwa sababu hiyo amesema kuna mikakati mliongea aweke.
Umefika hapo wewe?
Niko hapo eh.
Mimi ile kitu nilifanya, kusema ukweli, wacha nikwambie, sipendi fitina ama mafurutano. Na niliitwa mara nyingi sana nikakuja hapo. Nimekuta kweli ni kweli kuliko namna hiyo. Lakini mimi nilichoangalia hivyo, mimi niliangalia tu hii, tuachie watu wa NEMA ama watu wengine wahakikishe wenyewe waone kama ni sawa ama si sawa. Mimi siwezi sema kitu chochote. Hiyo ni ploti ya mtu mwingine.
Harufu inafika kwako ama ifiki?
Eh?
Harufu inafika kwako yeye nguruwe ama ifiki?
Nilikuwa nikisikia watu complain ati inanuka, lakini mimi nilipokuja hapo
Tenants wako ama wewe? Wewe unaishi hapo?
Hapana, mimi siishi hapo. Mimi hata nilikuja baada ya tangu wakati walianza kupiga kelele. Mimi naishi nyumbani.
Wenye wanapiga kelele ni nani?
Huyo huyo mama hapo, na walikuwa wanasema hata watenanti wangu wanasema hivyo hivyo.
So tenants wako
Ndugu yangu, nimesimama barabara katikati hapa Kisumu, wacha niondoe gari alafu nitakupigia.
Sawa sawa. Nasikia kuna hiyo complaint.
Alikuwa anasikia kunanuka
Yes. From the tenants. Na kutoka pia your neighbors. So ile kitu iko. Have you ever been here?
Yes.
Hii kesi mlihandle aje?
Actually tulikuwa tumempatia notice ya zile vitu anafaa arekebishe.
Hizo barua.
Mm.
Hizo barua ziko
I think he has the notice na follow up tulikuwa tufanye na Mr.
Oh, sasa.
Eric, the Ward Environment Officer in charge of
You need to do follow up. You involve school, these neighbors. Wenye wanaishi hapo, our neighbors na huyu neighbor. So that mpate report. Kama habari yako?
Yule ni jirani yule kuna.
Wewe ndio msichana wa Kamau? Mimi naitwa Mosiria, mimi ni Chief Officer wa Environment. Hii harufu inafika kwenu? Harufu ya nguruwe inafika? Eh? They are complaining. They are complaining. So umesikia mzee? They are complaining. Wapi Kibeti ndio Kibeti?
Yes. Yes.
I think the best is wakae ule mama ameenda wapi?
Yes.
The main complainant.
You see, they are trying to mobilize.
Hebu muite. Because we need to get a solution before we leave here. Ili muweze kuishi kwa ujirani wema.
This lady alianza last year, November. There have been so many cases. In fact, nimefika mahali nasema county imekuja, she's ever done criminal cases with me. I mean, criminal cases with me. Mimi niko na barua ya withdraw kwa cell pale 41. Mimi ile bado nilikuja police station Kahawa West. She alikuwa amenipeleka huko ati nime threatened to kill. Au I threatened to kill pia mimi sijui ni gani.
Hiyo unajua sasa hiyo hatujakuja juu ya hiyo.
So mimi
Hiyo ni yenu ya hapa mtasolve. I think hizi nguruwe zote mkihandle hii shida itaisha. Tabiti. Naam. Nasikia mlikaa chini.
Mimi hakuna mahali tulikaa chini.
Wakati? Ha? Wewe unaishi wapi? Hii nyumba? Hii harufu inafika kwenu?
Hakuna harufu.
Ha?
Ai mama, nani?
Hakuna harufu, hiyo ni siasa na porojo wa kwao.
Ai, oh, hakuna.
Hakuna kitu kama hiyo. Kenya kutuhusisha sisi.
Oh, sawa.
Labda mna siasa zingine lakini si mambo na harufu.
We, tulikuwa na wewe ule mama akisema hawezi fungua hiyo dirisha.
So hiyo harufu ifike kwenu.
Tulikuwa na wewe, wamevidio hivyo. Huyu caretaker ule alikuwa hapa aliwafidia hivyo. Huyu anakaa kwa
Hakuna,
Wewe nyumba yako ni gani?
hii.
hakuna. Mimi nakaa hapa chini.
Ha.
Yeah.
Na hakuna ni
So
Lakini wa pale
siasa.
hakuna kitu kama hiyo.
juu, huyu madamu unamjua?
Huyo hakai juu, tunakaa naye chini.
Huyu ni nani? Unamjua huyu madamu?
Eh, huyu ni wa mwenye plot.
Ni nani? Yeye ndiye anafaa kuongea.
Anakaa chini.
Huyu ni wa mwenye plot, si ndio?
Ehe.
Yeye ana ule tena ndio pale juu anaumia.
Kuna mtu wa juu.
Eh.
Huyu hata amekuja juzi, hata hajakaa.
Acha nikueleze hivi. Kama kuna tenant hapo juu anaumia, we are here to solve a problem. Kama wewe harufu ifike kwako hapa chini ni sawa. Wewe hata sasa unafaa uende tu kwako upumzike, tumalize na huyo mama na ule wa pale juu. Sasa
Au mtu ako sawa, hakuna harufu.
Hawa mkubwa ni wale wamevidio na huyu
Geoffrey, officers, officers,
Ha?
kila kitu na caretaker.
hii ni notice ambayo nimepewa.
Unakumbuka ule caretaker uliongelea pale?
Na if at all a judgment is going to be done, kindly.
Ulisikia akiongea? Hawa ndio anafidia hawa wote.
The bottom line ya hii siasa yote is ni business, ni business.
Okay, wewe what plans do you have hiyo harufu isifike kwa jirani yako?
Mimi initially I told you initially before nifanye hizo hii
Kwa hivyo hiyo harufu haifiki
So all this
construction.
mahali.
is business rivalry.
No, it's purely business rivalry, purely. If you, that was okay.
Lakini si kuna tenant
Let's just be honest to ourselves. Hujanipata hapa.
The first time inaenda hivyo kiimprove.
Inaenda ikiimprove. So is there something you can do so that you stop hiyo harufu iishe kabisa, so that tukuje pia tufanye survey yetu?
I do treatment of ile waste. Ile iko pale. Hiyo ndio waste. Ile pale ule officer amesimama, nimefanya treatment hiyo shimo ya waste. The connection here is once nguruwe wamepia ama wamekuwa na makojo inakuja hapa, follows to that hole ile iko pale pia ile iko pale. Then through that pipe to the septic na kuna manhole, I mean the soak pit hapo kando.
Inaenda hadi huko.
Why I'm saying is business rivalry, bwana officer. That is the way, hiyo ni kitu ambayo iko. Wakati huyu mzee alikuja last week na baba kama alikuja last week. Alisema yeye amekuja na ameamua nimeharibu nyumba yake yote hii pande. So wakati aliingia huku alipata mpaka nimeweka habari ya board pale inazuia nguruwe isiguze ukuta yake. That is on construction basis. Hivi sasa nimekuambia mimi ni a very good example. Ambayo iko available. Hii nyumba ya kwanza hapa.
Acha niulize Madhe swali. Madhe, Akifanya hiyo, afanye aoshe vizuri, aoshe na afanye treatment hiyo harufu.
Mkubwa goro hakuna kufagilio ama kufagio. Hakuna hiyo harufu hata saa hii, hata kesho ukikuja ni namna hiyo, hata akifagia namna gani. Kuanzia Januari hii 2024 alikuwa ameshimba shimo na kujenga hii manyumba. Sasa ndio tulianzana na akaambiwa ashimbe shimo ndio ile ya maji asiende kwa ukuta. Sasa hiyo harufu wewe unaisikia itaisha na kuoshwa.
Do you have a notebook?
Kwani hizi nguruwe zitaoshwa kila siku na hapa hakuna maji, ni maji tu ya mvua.
Ile kitu iko ni hii.
Mimi hata ingekuwa ni hivyo, mimi naweza lisia hata zangu hapa karibu.
Na mahali mlishia zako kuna watu.
Mimi silizii nguruwe, hata sina nguruwe mimi hata kidogo.
Unalisha nini?
Wewe mama yako saa hii anaweza shika.
Tusiongee kuhusu mama yangu. Tuongee mama yangu alikuwa.
Saa mamake
Wewe unaongea kuhusu kijana
Don't usianze
amekimbia
yangu kwa
kudrag.
wapi shwari?
nini? Wewe unaongea kijana yangu kwa
So usianze kudrag.
Sikia.
nini?
Nauliza swali.
Wewe
Oh, ngoja ofisi saa hii sasa Yes.
Na hapa that's why niko katikati yenu wawili, msipigane.
Okay.
Watoto mambo ya kuweka hapa hapana.
Eh, sawa.
Nataka tuagree hivi.
Unajua sasa kuweka mama yangu kwa hii story.
Nataka tuagree hivi. Nao sisi tutakuja tufanye fact finding yetu sisi wenyewe.
Okay. Welcome.
Tukuje na pia tu involve these neighbors.
Okay.
Tujue. Tukipata truly hata kama kuna mtu mmoja ako affected, tutakupatia notice uweze kumove hizi nguruwe, wanyama wengine utawaweka hapo.
Yeah.
Mama, tutafanya tukuje tufanye upelelezi yetu, uchunguzi wetu.
Yeah.
utafanya.
Tukuje na tu involve our neighbors.
Yeah.
If there's one who is affected, then tutafanya nini? Tutatafuta suluhisho vile mtacoexist. Kwa sababu we encourage urban farming, but pia hatu encourage urban farming yenye it affects neighbors. Lazima uchunge hiyo harufu isiingie kwa our neighbors. Pale ni shule na huyu. Sasa lakini ile kitu tunaomba mcoexist, muishi vizuri kwa amani.
Ukimaliza nataka kuuliza swali nyinyi wote mkisikia. Mimi silisi nguruwe, si ni kweli? Yeye analisi nguruwe. Mama yake anaweza ulizwa swali yake.
Au, sio mama yako hiyo story.
Nikuuliza. We ngoja niulize.
Haezi ulizwa.
Hawezi ulizwa. Kwa nini mimi ananiuliza maneno ya kijana yangu?
Majani iko pale kwako ni ya kazi gani?
Hiyo ni ya mbuzi na
Achana na yeye, nyamaza. Achana na yeye.
Oh.
nipelekane kwa mbuzi.
Kuja.
Mbuzi nikiulizwa na wale maneiba yangu nitatoa na niiuze.
Achana na yeye.
Na ni mbuzi mbili tu, sio mbuzi mingi.
Sasa ile kitu nataka muwe na ujirani wema.
Nataka hivyo tu. Unasikia yeye hataki mama yake aulizwe swali, mimi anauliza kijana yangu nini?
Nataka tufanye hivi, muishi vizuri. Ndio maana niko hapa. Ma'am.
Hapa hakuna nini. Mbuzi.
So wewe unataka nguruwe itoke?
Mimi nataka nguruwe itoke juu hiyo harufu hawezi isha kwa hii plot yangu. Na mimi nakwambia hata vile umeona huyo mama amekimbia, ni vile amefidiwa. Huyu baba yake alikuwa hapa na mkaongea na yeye. Siku ile ulikuwa unasema utakuja. Ni huyu baba yake.
Yeah.
Na alikuwa anakuja na akapiga picha hapa kote. Sasa tukakungojea na hata nilikuambia vizuri sana, nikakwambia na ule mwenye hii plot ingine amekuja.
Yeah.
Sasa mimi sina chuki na mtu na sina nini, hata nyinyi hiyo harufu mnaisikia. Nguruwe kesho hasitakula, sisitakula, hasitaenda hiyo nini uchafu yake.
Yeah. Itaenda.
Ukiona hii moshi vile anaiakisha, hata nyinyi wako waliona ina fruti hapa kote, lakini kiatika wa hapa wanajuana, anamwambia wacha nijirie, nijilee. Mimi tukiwa kwa chief alisema hivyo, nikamuuliza wewe ujilee, mimi nyumba zangu ni maridadi za kupigiwa picha na watu. Hiyo kitu ndio nilimwambia, mimi sivichangi ile kitu nilisema, hakuna kitu ingine.
Ile kitu iko ni hii. Nimewasikiza nyinyi wote.
Asitaje kijana yangu na mimi nisitaje mama.
Nimewasikiza hivyo. Nyinyi wote mnini. Tutafanya investigation yetu na tuta issue direction moving forward. Sasa ma'am, tumekusikia, tumemsikia, tutafanya our own investigation to involve all these neighbors. Tuwasikize kila mtu anasema nini.
Hata ukienda mpaka huko utasikia,
And again, hata sisi wenyewe tuko na mapua, tutakuja tujisikilie.
si ndio?
Hata usiku tutakuja hapa kisiri na asubuhi tujisikilie. Na kama tutapata hiyo harufu iko, hatutakuwa na budi ila kumwambia afanye nini? Aondoe hawa wanyama. Tupatie wiki moja tufanye our own investigation. Ya kuja tunafanya surveillance usiku na mchana. Na mimi mwenyewe nitakuwa najileta.
Asante.
Sasa sio iko sawa mama? Tufanye, baada ya hapo tupatie suluhisho. Lazima hii harufu tukumalizie. Hiyo nakuhakikishia. Na sasa kuanzia sasa na wewe hakikisha hii harufu hakuna. Sasa okay.
Asante.
Tutakumalizia hii harufu mama.